We wadaku, nachukua hii time, nachukua hii opportunity kuomba Pamela na Mnice msamaha. Mwanadamu kosa na nimekosa, nimekosa yani. Mimi sikujua nikitoa ile video. We wadaku, si tulisema udaku ni lazima. Kama wewe unajuanga una postingi quotes za Mungu, wewe sio mdaku, enda uko dili na Mungu. Sisi wadaku wenye tutaenda kwa moto, wacha tudakue. Sasa siamsikii kule kwa kina Oga Obinna, Pamela aliachishwa kazi chini ya maji. Sasa siamsikii aje, ni story yenye takani kutoka nje. Sasa siamsikii Pamela alipatwa na Maneasia. Ni Manase ama ni Munasia? Huyo Munesi. Na sasa si mimi najua Munesi ni mtu ako na familia. Ah, hata hiyo sio shida. Mahali shida yangu inakujia ni sasa unajua Oga Obinna akawaita. Ango akawaita, akawakalisha chini, akawaongelesha. Mtafanya mapenzi hapa kwangu ama mtafanya kazi? Juu tunafanya kazi. Sasa usikie aje, watu wakajam, Pamela akajam, Mnaizi akajam. Sasa si wakaenda na ikakuwa ikiwa tu secret ya yao. Sasa simsikie aje, the following day Oga Obinna akafikiria maybe ilikuwa maasira, waliondoka watakuja kazi. Sasa hawakukuja kazi. Na sasa si unajua Oga ni ule the top, yeye huanga pangwingwi na yeye ajali rules, si yeye aka move on. Sasa ilikuwa tu siri, but we nimewaambia Pamela yuko kwa Oga Obinna. Na venye tuliona Pamela ndiye atalast pale after baby wa baby ametoka. We, sina lawyer. Pamela, mkinikujia mjue mimi sina lawyer. Mimi ni yatima. Mimi ni yatima. Alafu mimi sinanga lawyer. Babangu alikufa long time ago, two or three. Sina mtu mwenye ataenda kunichukulia bail ya kwenda kotini. Eh? Sina. Anyway, ni udaku tu. Tunasema tunasengenyana. Teros, nimeenda. Piga nini huko nje, mtajua wenyewe. Itaenda viral. Sikukuwa na expect hivyo. But ile expectation, yani ile expect, yani venye hiyo video imekuja, I'm like, yo, watu kumbe wanapenda udaku. Yeah. Mnaiz, nakuomba tu msamaha. Pamela, nakuomba tu msamaha. Sikujua hiyo video itaenda hivyo, na sikujua watu wataanza sasa kuchukulia hapo advantage ya kukuongelelea ama ya kuongea, because saa hii topic yenye inaendelea ni ya Pamela this, Pamela that, Pamela this, Pamela that. Mara sijui Oga Obinna alikuwa anataka kumkula, mara sijui oh, mara sijui oh, mara Pamela alikuja akilewa, mara Pamela akaongea.
My man was paying my rent. So talk to me as a woman to woman. Because mimi naweza wacharaza nyinyi wote. Anyalo goyo mutho, musem. Uwuogi ng'a? Na in anyalo padi mokwongo in wuoyi. You man, you man. Look at you. Shenzi. I can beat you, I can give you a round kick. Whom are you talking to? Do you know me? An kata solo ok tema. Solo anya goyo round kick to lwar e lo.
Ati Pamela was spotted ranting. Mano Tuko News.
Lakini jogi, asayo jo wadok, jok morego na dasa, adhi miyou pesa. Kumbuka.
Eh? Watu wenye wamekurekod.
Jowaling, jogo bokara. An gi jogo, an better celebrity. Celebrity life is bad. Adhi kata town gi boyfriend, adhi tere. Yawa, pop, navunja glass. Hey, nitoe nguo. Mtu ananiambia nitoe nguo. Should I remove?
Wewe. Wewe Pamela, Pamela, Pamela.
No. I just want to do the deed of
Watu fala, acha ujinga. Tutakusana na wewe.
Mapenzi imeku. Mami baby, mimi nataka kuku. Hey, hadi Jennifer. Jennifer, the all along people. Nene Jennifer was alikuwa na mtu wangu. Lakini mtu wangu alitoka US akakuja kwangu direct.
Say we are still with Solo together. So mlie chumvi, mlie nini, me and Solo we be kativukana. Who is Jennifer? Who is Jennifer? He is from Tanzania or Uganda? No way, malit. Dakomagera rwakore. Oh.
Oga Obinna wasa wanaanza kuleta zile vitu za kitambo, mpaka unapata tu mtu mkubwa surely anaingia tu TikTok surely ku address Oga Obinna, like seriously, anaingia tu live TikTok ku address Pamela. Pamela, hiyo wakati hamkukuwa mnafungua live kumuaddress, lakini wakati nimeongeako tu hii video kidogo, watu wengi mumeshajitokeza, mumeshajitokeza mpaka mtu anafungua tu live, kibaba kikubwa, unapata tu kibaba kiko online kina TikTok kina gossip mwanamke. Hey, Kenya, you have long way to go. Kenya, we are suffered. Mimi nilichukua tu kamera yangu nikasema wacha niongelelee Nice, wacha niongelelee na Pamela. Hatujawahi kosana na Pamela, sijawahi kosana na Harmonize, sijawahi waongelelea. In fact, hii ndio imekuwa mara ya kwanza. Na sasa vile watu namba yenye iliona hiyo views, hey, hatari hatari. Siku, yani only 9 hours karibu half a million. Chai, mliona. Na mimi niliongea na nikatoka. Sasa ile venye nimeona sasa watu wameanza kutoa stori za kitambo. Kuna video yenye Dani nani anajiita je Pamela aliingianga live 2024 aka address issue yake. Kama mnaweza kusikiza hiyo video ama hiyo time, ndio hii hapa.
Sitawahi kosa kuwork hard. I will never, sitawahi kosa kwa nini, sitawahi honestly. Sitawahi. So mkiona mimi huwa nakwanga hivi, mniache. I'm always stupid venye wengine wanasema. Juzi niliona kuna mwanamke alisema I'm ugly. Alisema I am ugly na sura yangu was only meant for comedians. It's okay. Do I care? I don't care. I don't care. Me, the reason mimi ukwanga, by the way, guys, respect women honestly. Respect wa mama. These women really go a lot. So, mkiniulizanga mbona sijawahi date, niko Nairobi. Kwa wenye wanasema sahi by the way nilitoroka, niko Nairobi. Mi niko Nairobi. Hata sitamani kurudi home. I'm missing my kid. Hata sahi mtu akimleta hapa, huo mtu at least anaweza chukua maisha yangu na niachie mtoto. I really miss my kid. Na miss kabisa. Hajai kuwa mbali na mimi. Na miss honestly. I really miss him so so much. I really miss him. But ipo siku. Siwezi mchukua guys, siwezi mchukua mtoto sahi. Siwezi. Saa zingine mi sikulangi. So mi nitamtolea food ya kukula wapi? Siwezi mchukua sahi, you'll just understand me. I cannot take her now. Him. I cannot take him. For now I cannot take him. Siwezi mchukua sahi. Tamchukua tu as time goes. Mkionanga naenda kwa platform za watu nacheka. Acheni nicheke with the reason. Lakini to men, nilicut off wanaume. Nilicut off kabisa. Nilicut off wanaume. Kusema I love you Pam, I want to do this, no. I don't want. I'm not interested in dating. What kitu nilifanyiwa guys. Let me tell you if you don't know. Mmejua mmefanya hadi natoboa siri sifai kutoboa. Hiyo ni family show. Ah, tunyamaze guys. Let me know. Let me just do that. Ah, siwezi date pia wanawake. I'm just desperate. I'm just desperate in relationship. I'm just desperate.
I'm just desperate. In relationship, I'm just desperate. Staki mwanaume in my life, staki mwanamke. I'm just desperate, honestly. I don't want to date. I'm not serious. Like, ana, guys, mimi nisiwadanganya. I don't want. I'm not that nini. So kitu inaniuma ni huo mwanaume anakuja hapa. Alianza kunithreaten. Guys, the reason why nimeleta hii kitu ni alianza kunithreaten. Na ni nyinyi ndio mnalipa hadi rent. Mnanisaidia kulipa rent. Alikuwa ameanza kunithreaten kwa simu. Amepiga na namba ingine. Amenithreaten, anataka mtoto wake back. Mnaona? Anataka mtoto wake back. Anataka mtoto wake back. Unaona? Alianza kunithreaten jana. So mi si amekuja akapanda hadi hapa akasema anataka mtoto, nimletee mtoto. Guys, kwa wenye wameona, si mmekuwa hapa? Si mmeona? So guys, sasa mi nifanye aje surely? What should I do? The kid hata ajui mtoto anakula aje, mtoto ajui mtoto anakaa aje, hata ajui mtoto amekula nini. Mtoto wangu nimempitia kama hadi penye unataka wazazi, hadi penye brother wa babaka anataka kulala na wewe. Inafika hadi place unataka kukulwa na makazi. Mnaona? Place unataka kukulwa hadi na watu wa kwenu. Hey. Guys, nyinyi mbona mjaishangaa? Mjaishangaa? Hiyo siku by then nilikuwa live. Mmeshtuka tu niko Nairobi. Nilitoka kwetu saa 7 ya usiku. Nilitoka so, Ken, nasomea baby daddy. Amekuja hapa na ni threaten. Nimetoka kwetu mimi si ati nilifukuzwa. Mamangu ameamka asubuhi hajanipata. Imagine, mamangu ametoka asubuhi, wameamka asubuhi. Sijapatikana. Nilikuwa nimetoka na kwetu it was very risky. Kwetu inakuanga risky. Nimesema area hata kama nakufa hapa lakini I cannot. Nilitoka, si nilikuwa nataka kutoka because home haikuwa inanibamba. Home ilikuwa inanibamba because nilikuwa nalima. Mi napenda kulima na napenda kufanya kazi. Nilikuwa nalima. It was my best. Nilikuwa nalimia babangu shamba. Si eti nilitoka because kwetu ilikuwa mbaya. Haikuwa mbaya. Nilitoka because Popular, sijui kama nini, sijui kama moderator ni kama amemblock, sijui, I don't know. Juu hata namba zake niliblock. Saa hii usiku alinicall, niko na namba ingine alinipigia nayo.
Mnaona huyo ni Pamela alikuwa ana address vitu zake. Alikuwa tu ana address. Unaona? Sasa watu wamechukulia advantage kuongelelea Oga Obinna venye sijui kama Pamela alisema ati Oga Obinna ametaka kumkula, Oga Obinna ametaka nini, Oga Obinna ametaka nini. Sasa watu wamechukulia hiyo sasa ndio topic. Yaani mtu hana topic ingine. Like Wakenya ni nini kweli? Najua mimi ndio nimeongea. Mimi ndio nimeongea. Na one thing yenye nimelove Pamela, haja react. Amekuja tu kwa comment section, alikuja tu kwa comment section, akacomment senje na emoji ya kucheka. Another thing, Harmonize pia alikuja akacomment na akaendanga hivyo. Nyinyi watu wa comment section mnatakanga kuona mtu na mtu amegonganishwa ama mtu na mtu amegongana. Mlikuwa mnataka kungoja comeback ya Pamela ama comeback ya Harmonize, lakini hamjaona. Wenyewe wenye wamekaa mahali wamekaa wanajijua. Of which hata nimefanya watu wengi wameenda kujua Harmonize ni nani, Pamela ndiyo nani. Video zake zime increase numbers of views. Kama ni like, amepata likes mingi. Lakini sasa ile advantage yenye mnamchukulia nayo, mwana, mumezidi, mmekuwa too much. Too much bwana, too much. Hata kama Oga Obinna alikuwa anataka sijui kukula nani, kukula Pamela. Mara Pamela ndiye alifanya demu wa Facebook afutwe kazi. Sasa mmeanza kuleta story ingine ya kitambo yenye hata yuko, yani yenye hata yuko. Mimi kitu nimeboeka ni mwanaume tu mzima anafungua live yani kugossip Oga Obinna.
Na kwa comment section ni wamama. Yaani wewe mwanaume mmoja una gossip wa mama wenzako, yani mwanaume mwenzako na mwanamke, lakini watu wanako kwa comment section ni wamama. Sioni comment pale inapita ya mwanaume, wote ni wamama. Sasa nyinyi wote si mko kwa group WhatsApp moja ya wamama? Yeah, hiyo ni group WhatsApp moja ya wamama. Juu huwezi kuwa unaingia live alafu unaanza kuaddress mumama ama Oga Obinna, alafu watu wanakusupport ni wamama. Nyinyi wote mko kwa group moja ya umama. Yeah, true. Itakuuma ni ukweli. Yeah, sijafurahia. Mi what I can say, sikuwa najua hiyo video itaenda viral. Munais na nani mtu ukosa. Mimi nimekosa. Nimekuja nimenyenyekea kwa miguu zenyu, nimekosa. Wacha watu waongee vile wataongea, I don't care. Wacha wa gossip vile wa gossip, I don't give a damn. Mimi niliongea na nilikuwa tu nimeongea. But sasa sikutarajia ile yani venye ita, yani venye watu wata react. Yani sikuwa natarajia. Juu hakuna mtu alikuwa naongelelea. Hakuna. Kulikuwa kumenyamaza, hakukuwa naongelelea Pamela, hakukuwa naongea Munais. No. Hata Munais hakuwa anajua ata trend hivyo. Hakukuwa anajua. Lakini sasa mimi kutoa tu video moja kuongelelea, sasa mmeanza kuchukua madhaifu ya Oga Obinna yote. Ati Oga Obinna hawezi kaa na mtu. Ati Oga Obinna hawezi kaa na mwanamke. Munais na nani wako job? Still bado wako job. Pamela yuko likizo, Munais ako job. Kwa taarifa yenu. Yeah, true. Hii ni true. Na hii ni ukweli, na hii ni ukweli mtupu. Hii si uongo, hii ni ukweli na ni ukweli mtupu. Kwa sababu we Pamela na Munais, naomba tu msamaha wenyu. I'm just only what I need is of forgiveness. Nimewaomba msamaha. Mwanadamu ukosa na nilikosa. Mimi ndio nilikosa kutoa hiyo maneno nje. Nimejijua I am a bad person. Na mimi nimekuwa mkosaji. Niliongea tu na sikuwa najua idadi itakuwa vile ilikuwa. But we, anyways, it is what it is. Watu washa judge. Watu wameshaongea. All we know that we mwenyewe unajijua. Yeah, we mwenyewe unajijua kababa. Pamela unajijua. What I can say, I am so sorry. Forgive me. Sitarudia tena. Sawa sawa.